Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi. Tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuzungumza kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa linaendelea kati ya Zamaradi Mketema pamoja na mdogo wake ambaye anaitwa Ummy Mketema. Zamaradi Mketema bwana aliweza kupewa malalamiko mazito na huyu mdogo wake Ummy Mketema kwa mdogo wake Ummy alikuwa anadai kwamba Zamaradi ni mtu mwenye roho mbaya, nafiki sana. Akiwa na watu anajionyesha kama ni mtu mwenye roho nzuri, lakini nje au nyuma ya pazia ni mtu mwenye roho mbaya sana. Na Ummy anasema kwamba kitu ambacho alikuwa anamdai au ambacho anamdai mpaka sasa hivi Zamaradi Mketema ni hati ya nyumba, lakini pia kodi ya ambayo kodi ya nyumba ambayo ni haki ya Ummy anachukua Zamaradi Mketema. Nadhani ilikuwa ni nyumba za urithi na vitu kama hivyo. Sasa hapa nikikusomea kitu ambacho aliweza kukiandika Ummy, ni aliandika vitu mbalimbali sana kwenye akaunti yake ya Instagram. Kuna huu hapo ujumbe wake wa kwanza, anasema kwamba nimegundua wengi wenu hamjui. Okay, sawa, hii tuachane nayo, haikuwa inahusiana. Kuna huyu hapa anasema kwamba wacha kudanganya watu kupitia jina langu. Unawaambia watu mimi natumia madawa, sasa nakudai hati yangu. Kwamba unawaambia watu mimi natumia madawa sababu nakudai hati yangu. Anasema kwamba hivi how cheap is that? Anasema trust me, pale nitakapofunguka kuhusu wewe utajificha chini ya jiwe huko Bunju. Hiyo ilikuwa ni ujumbe wake wa kwanza. Lakini akaja akasema kwamba ujumbe mwingine akaja akasema kwamba nikimpa pesa Ummy anatumia madawa. Kwamba nikimpa pesa Ummy anatumia madawa. Ulinipa pesa gani wewe? Manake Ummy anasema hii ni kauli ambayo Zamaradi aga anaitoa kwa watu kwamba anasema akimpaga pesa Ummy, Ummy waga anatumia madawa. Anasema Ummy sasa anasema pesa gani wewe? Ile 500,000 ulionipa kama mshahara wa kwanza baada tena baada ya Mange Kimambi kukusema. Anasema like seriously? Anasema you are lie are so weak sister. Lakini pia akaja akasema Zamaradi kipindi sijajua ugonjwa wako, anasema I used to pray for your healing. Anasema ila baada ya kuzicream sura zako zote, anasema kwamba sasa nimekujua wewe. Anasema kwamba there is no healing for you. Lakini pia ukiachilia mbali na hivyo, akaja akaandika hapa jumbe zingine tena ambazo na Mange Kimambi pia akaziposti hizi. Ujumbe wa kwanza anasema kwamba miezi imekatika, simu yangu hupokei. Anasema fahamu hili, sina shida na wewe, I'm not your fan. Nahitaji hati ya kiwanja changu. Huu ni mwaka unapita tangu useme unaitafuta. Narudia tena, nahitaji hati ya kiwanja changu. Namba za wapangaji mnaninyima, haitoshi. Kodi zangu mnakula, haitoshi. Unanitangaza vibaya kwa ndugu zako, haitoshi. Anasema kwamba mashabiki wa huyu dada, tafadhalini sana mfikishieni ujumbe wake, mwambieni kwamba I exist despite the pretending I don't. Unaona bwana, so hizi ni jumbe mbalimbali ambazo aliweza kuziandika huyu Ummy, dada mdogo wake na Zamaradi Mketema. Mange Kimambi bwana amekuja na kuziposti zote hizo. Alafu nakuja na kusema kwamba mdogo wake Zamaradi Mketema anayamwaga huko. Nyie jamani, mie habari zangu hazinaga uongo. Baada ya kutoa habari ya hawa watu kukorofishana kwenye app, mdogo wake akaamua kufunguka live tu. Stay tuned. Yakaja akasema kwamba mimi Mange Kimambi ndo namwamini, akisema kasema, sio hawa wengine. Kwa sababu kwamba bora kuzaliwa peke yako kuliko kuwa na ndugu kama huyu. Unagombana na dada yako, mko wawili, mlizaliwa mama mmoja na baba mmoja, unaenda kumdhalilisha dada yako mitandaoni, huku mitandaoni ndio utapata faida gani? Kama unaweza kumsema vibaya dada yako, je, mtu baki itakuwaje? Ina maana dada yake hajawahi kumtendea wema tangu mdogo mpaka sasa.
Kuwa kapata watu wa kumjaza ujinga, anaona sifa kumdhalilisha dada yake. Yakaja akasema wewe naye hujasikia simu hashiki. Kwa sababu kwamba hebu acha kujimaliza na habari za ndugu, utakuja kuonekana hamnazo bure. Anasema mimi na wewe tushike majembe tukalime. Kwa sababu kwamba sasa wewe kama nani, yani unatoa hii advice. Kwa sababu kwamba hujui mambo ya ndugu, kaa kimya wewe. Siku hizi ndugu ni hatari kuliko unavyodhani, bora kufuga mbwa. Yakaja akasema kama hawampi pesa zake asiseme jamani. Kwa sababu kwamba makata Yakaja akasema pia kwamba haja kukuta wewe. Anasema kwamba dada, kuna wamama wanakuzaa wenyewe na bado unakuta huyo huyo mama anakutangisha na dunia mpaka unajuta. Mungu, kwa nini nilizaliwa na huyu mama? Watu wanaumizwa isee na ndugu zao wa damu kabisa. Omba sikukute. Huyu akaja akasema kwamba kweli kabisa hii dunia, no need of excuses. Eti dada yangu sijui ndugu yangu kama ni toxic toxic tu. Anasema kwamba no entertain ujinga. Yasa kwamba hebu mwambie huyo, kwa sababu kwamba na mara nyingi nikiona Zama akiposti jinsi anavyompenda mdogo wake na humuita umikurudhumu kama sijakosea, ila ukweli wanaujua wao wenyewe. Yasa kwamba mtu anayemsaidia ndio kwamba mtu unayemsaidia ndo anayekuangamiza. Ni watu hatari sana. Kwa sababu kwamba ndugu wana wivu wa maendeleo sana. Zamaradi alikosea sana kumuonesha mdogo wake maendeleo yake. Hapo ndo chuki ilipoanzia. Hawa ndugu wanahitaji mkutane hotelini, tumle chakula na vinywaji, mcheke, halafu kila mtu aende nyumbani kwake. Kosa kubwa, huruma ya Zamaradi ilimponza. Anasema kwamba haya kaungana na maadui wa nje sasa. Anasema wewe fanya ibada tu, utakuja kuomba msamaha sababu Mwenyezi Mungu atampiga na fimbo yake. Kwa sababu kwamba hizi social media bwana zina wakimbiza sana watu. Ukute hapo ana watu nyuma wanamtuma wamzalilisha Zamaradi Mketema. Anatamani Zamaradi aje kuongea, tutajifunza kitu hapa.